Hapa. Nani? Ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Hekaheka Unlimited.
Saa ya mwisho ya leo tena ndo hii hapa. Leo hii ikiwa ni Februari 7, mimi naitwa Dahu, niko na Geah Habib kwa muda huu hapa kwenye hekaheka ya leo pamoja na Jose Mara. Hekaheka ya leo. Wapi?
Tunakuja. Imetokea hapa hapa Dar es Salaam. Imetokea Dar es Salaam hekaheka. Na imetokea kanisani. Maana unajua tumeshazoea hekaheka mara nyingi mitaani, majumbani, sijui wapi, sijui nini, lakini hii bwana kanisani.
Nilikuwa nakuja kuuliza bwana wewe wapi hekaheka?
Ehe. Bwana, kuna mtu inasemekana kuna mtu anajifanya kwamba yeye ni mchungaji. Unaambiwa huyo mtu anajifanya yeye ni mchungaji, akisimama hapo akitoa neno mtasema sasa hivi Mungu anashuka.
Kanisani kabisa.
Kanisani mtu anatoa neno, anajifanya kwamba yeye sio Mtanzania, yeye ni Mganda, hajui Kiswahili vizuri, shuti amewekewa mkalimani. Ehe. Kumbe ni Mtanzania kwanza. Halafu pili hana uchungaji mmoja. Maana unajua uchungaji una vitu vyake, si ndio? Mpaka uwe mchungaji. Nafikiri Jose unaelewa mwenyewe.
Yeah.
Kuna vitu na vitu na vitu ambavyo vinapelekea ehe.
Kuna taratibu atakiwa usipitie.
Sasa yeye sio hivyo. Sasa kumbe yeye anapita kwenye makanisa na akifika akitoa neno lake pale, kama kuna mchungaji mkubwa lazima ampe nafasi na watangazie waumini kwamba tumepata mgeni, huyu mgeni anakuja hapa kutupa neno na vile vile atakuja hapa kwa ajili ya kutubariki. Unajua mambo yale yanavyokwenda.
Mambo ya imani yani.
Sasa bwana yule ameenda kwenye kanisa moja ambalo amedumu wiki hizi wiki mbili, alikaribishwa kama mchungaji mgeni.
Wiki mbili.
Kafika pale akafanyiwa taratibu zote ambazo zinatakiwa kufanyika za mgeni na akapewa mapokezi kama mapokezi yanavyotakiwa kufanyika kwa mchungaji akifika kwenye kanisa jingine ambalo sio la kwake.
Ndio.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinawatisha waumini, kilikuwa kinawatisha na sio kuwatisha, walikuwa wanamuona, lakini mchungaji anapendeza siku zote, mchungaji yuko vizuri bwana. Mchungaji kila siku anapiga suti mpya, kiatu kipya.
Watu hawapendi.
Wanapenda, si yuko vizuri? Wanapenda, wanamwaminia.
Sasa kilichowashtua nini?
Si wanamuona kwamba mchungaji yuko smart na nini. Kilichowashtua ni pale anapokuambia anataka kukuombea. Yaani yeye akikuona kama hivi anaangalia wale watu ambao wako vipi vipi hapo kanisani.
Wenye muonekano wa uwezo uwezo vitu kama hivyo.
Akimwangalia Dahu anajua Dahu huyu hakosi kiasi fulani cha pesa huyu. Basi anakufuata. Anakuambia bwana, kuna jambo ambalo nimeliona kwako, kwa maana hiyo nahitaji ni kuombee. Lakini wakati huo anakuambia kwamba anataka kukuombea, anakuambia lakini na yeye umbariki kidogo.
Kwa kiasi.
Ndio kiasi chenyewe sasa ndio hicho majanga, anataka suti. Tumsikilize huyu mama ambaye yeye ni mzee wa kanisa, ambaye pia katika watu ambao mchungaji huyo fake alofika hapo kanisani alimwangalia kwa jicho lake la tatu akagundua kwamba hawezi kukosa chochote kitu.
Mimi ni muumini pale, ni mzee wa kanisa. Kama kawaida tunakuwa kanisani pale, tukatangaziwa kwamba kutakuwa kuna mgeni, kwamba ni mgeni katoka Uganda, ni mhubiri, na alikuwa ameunganishwa pale na pasta mmoja ambaye sisi tunamfahamu yuko Tunduma. Kwa hiyo alikuwa ameunganishwa na mchungaji. Mchungaji akamkaribisha pale kanisani, akawa anaendelea kuhudumiwa kama mgeni, lakini ni mchungaji kutoka Uganda. Basi mimi kwa upande wangu siku hiyo ambayo niligundua kwamba yeye ni msanii, ni tapeli, nikiwa pale madhabahuni alitafute, yani akaniambia ukitoka utanimtafute. Kwa hiyo kweli mimi nikawa nimemtoka, nikamfuata, nikamwambia mtumishi, yeye niambie kitu gani? Akasema basi, akasema lakini andika vitu vyako, mahitaji yako matatu niletee, mimi nitakuombea. Na hiyo ni kawaida kwamba unaweza kaandika mahitaji yako, ukiandika alafu mtumishi anakuwa anafanya nini? Anakuombea. Ni kitu cha kawaida. Na akasema kwamba wana kundi moja hivi huko Uganda, huwa wana sehemu huwa wanakuwa wanaenda wanafanya maombi. Basi lakini akanishtua zaidi alivyoniambia kwamba ukitaka niendelee kuombea unibariki nimnunulie suti na viatu. Kwa haraka haraka nikasema sawa, lakini nikijua kabisa najipa muda ambao nitamuuliza Mungu wangu, nikipata amani basi nitafanya. Na mbaya zaidi kwamba sina hela. Basi akasema nipe namba yako. Nikamwambia nipe wewe, mimi nitafanya nini? Nitakubipu. Kwa hiyo nikachukua namba yake nikawa nimeisave. Nikaondoka nyumbani. Kesho yake asubuhi sana nikakuta missed call nyingi sana ambazo inaonyesha kwamba yeye amefanya nini? Amenipigia. Nikasema Mchungaji kanipigia, kwa hiyo ikabidi na mimi nifanye nini? Nimpigie.
Kwa hiyo dada huyu akampigia.
Kumpigia akasema ulikuwa hujaamka, nikaambia eh. Akaambia ni kwa sababu usiku nilikuwa naomba sana. Nikaambia nashukuru. Akaambia sasa utakwenda saa ngapi kununua hivyo vitu? Nikaambia bado nitakwambia. Akasema sawa. Jioni tena akaniambia mbona hujaonekana kwenye ibada? Kulikuwa na ibada siku hiyo. Nikamwambia kuna kazi zilikuwa zimefanya nini? Zimenibana. Akasema vile vitu tutaenda kununua saa ngapi? Sasa nikaanza kuona kama yani kama deni, yani vile amenibana sana. Nikasema huyu vipi, mbona anabana hivi? Kwa sababu hiki kitu ni cha kumbariki mtu. Kubariki kitu ni lazima kitoke wewe mwenyewe uwe na hiari nacho nafsini mwako. Sasa kama yeye anasisitiza kwamba nimbariki ni nini, na mbaya zaidi amechagua vitu vya kwamba nimbariki navyo, kwamba lazima ninunue suti na viatu. Nikaona hapa kama kuna kitu, lakini nimeliacha, naendelea kuomba Mungu. Kila akija kwenye ibada alitudumia wiki mbili, kila akija na suti nyingine na kiatu. Umeona sasa sijajua kama ndo waumini.
Anapendeza. Waumini wengine wanaomba.
Sijajua kama yani sasa ni hivyo. Baada ya hapo ikawa siku ya Ijumaa akanipigia simu tena. Unakuja kwenye ibada? Nikasema niko TRA. Sasa tutakutana saa ngapi kwenda kununua hivyo vitu? Nikamwambia kumbe inabidi tukutane. Akaniambia utajuaje kama kitu gani nakitaka? Nikamwambia mimi nifikie hata kama ni kununua, ninunue kitu ambacho yani utakuwa umenitajia tu kwamba labda size. Akaniambia ukichagua vibaya. Kaona sasa hii kali. Kwanza akaniambia kwamba tukutane Kariakoo Big Boni, twende madukani. Mimi nikamwambia wewe ni mwanaume alafu ni mtumishi wa Mungu na mimi ni mzee wa kanisa. Sasa tutakapokuwa tumekutana tuko mitaani, tunazurura, tunatafuta vitu, umeona? Watu tutatengeneza picha ya aina gani? Hata tukutana na waumini watasemaje kuhusu sisi? Sasa alivyo nikaona kama sasa ninabanwa, nikamwambia mume wangu mimi kanikataza. Kaniambia nitakachobarikiwa nacho hicho hicho nifanye nini? Nikupe.
Basi mama mzee wa kanisa akawa anaendelea kuwaza, anamwaza mchungaji.
Lakini wakati nafikiria kwamba nifanye nini, namuuliza Mungu, sielewi nifanye nini, lakini nikawa napata picha kwamba huyu si mtu mkweli. Haiwezekani, sijawahi kumuona mtu ambaye yani ni mtumishi wa Mungu aseme kwamba nipe gari hii ninaenda kukuombea, au nipe kitu, nipe suit, au nipe kitu fulani. Hamna kitu kama hicho, kwa sababu sisi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu, anayetupa ni Mwenyezi Mungu. Basi siku ya Jumapili anaendelea na ibada kila siku hapo. Yuko pale kila siku anafundisha, anahubiri vizuri sana, anahubiri sana, umeelewa? Na anakaa hoteli ambayo kanisa limempangia, anakula na kuhudumiwa kama ambavyo watumishi wengine, kama ilivyo yani kawaida ya kanisani kwetu kwamba wageni wakija tunawahudumia. Na hata wageni ikifika wakati wa ule wa kuondoka, sisi kama kundi letu la wamama tunajikusanya kwa zawadi zetu, tunafanya nini? Tunamkabidhi. Na kundi la wababa tunajikusanya, tunafanya nini? Tunampa. Na hivi ninavyokuambia wababa, kwa sababu walimuona anapenda suti, walimnunulia suti nzuri, wakamnunulia mashati, wakamnunulia viatu, wakambariki navyo alipomaliza ibada. Na sisi wamama tukaona kama wababa wameshanunua masuti na nini, sisi tukanabariki, tukanunua vitenge, tukanunua kwa mampelekee mama nyumbani, tukamnunulia mashuka, tukanunulia vitu vingi, yani tukanunulia vitu vile ambavyo ni kawaida kwa mtu yote yule ambaye ni mtumishi. Ameshakabidhiwa, ameshaondoka navyo, tukiamini kabisa kwamba ni mtumishi wa Mungu. Basi ikawa siku ya Jumapili. Jumapili sasa mimi ndo siku ambayo alikuwa anamaliza nini? Anamaliza ibada. Nikaona ngoja nimshirikishe mzee wa kanisa mwenzangu kuhusu hivi, kuhusu ninavyodaiwa, maana mpaka ile Jumapili inadaiwa. Kila nikimwona kidogo, mbona uleti? Mbona uleti? Nikamshirikisha dada mwingine. Nikamwambia mzee wa kanisa, nimeambiwa hivi na hivi na huyu mtumishi hivi na hivi, nikamwelezea vyote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Hatari na hizo suti.
Umeona eh? Kumbe hapo ana uchungaji mmoja hapo, sio mchungaji kabisa. Ni mtu ambaye tu labda anajua neno.
Na kama kujiongeza.
Anatumia fursa.
Alikuwa anatumia fursa hiyo kutembea makanisani kwenda kutapeli waumini. Sana mtu akishafika
Sasa lakini hiyo utapeli wake ndio hivyo, anataka suti na viatu.
na vile vile wewe endelea kusikiliza, yani utajua na kitu kingine ambacho anakitaka.
Anapenda kuvaa.
Sasa mwenzie ambaye ni mzee wa kanisa, mama mwingine akashangaa baada ya huyu mwenzake kumwambia kwamba mimi mchungaji ameniambia na hichi na hichi, lakini ameniambia nahitaji suti na viatu, isipokuwa sasa imekuwa kama deni, anamhadithia mwenzake. Mwenzake akashangaa.
Nikashangaa yule mtumishi anashangaa, akasema vile ilivyo kwako ndivyo ilivyo na kwangu. Kama kinashangaa. Nikamwambia kwako ikoje? Akasema kwamba mimi aliniambia ameona mambo makubwa sana juu yangu, tena ni hatari, naweza nikafa.
Akaniambia nimtafute. Kwa mimi nikafanya jitihada za kumtafuta. Huyo mwenzangu anasema nikafanya jitihada za kufanya nini? Za kumtafuta. Tena ninavyokuambia huyo mzee wa kanisa na nyota hizi mbili ni askari. Akamtafuta, alipomtafuta akamwambia tukutane kanisani. Akamwambia hapana, tusikutane kanisani, njoo Kariakoo. Akamwambia hapana, tuongee kanisani. Akasema njoo tu, mimi niko Kariakoo. Sasa yule katangaziwa kwamba kaonyeshwa kama anakufa. Kwa hiyo akawa kama unajua mtu akikwambia hivyo unakuwa wakati mwingine kama umechanganyikiwa. Akampigia simu kwa sehemu gani, akasema niko hapa maeneo ya Big Bond. Na Big Bond ndo karibu ambapo alipokuwa amefanya nini? Hoteli alipokuwa amefikia. Kufika pale Big Bond akamwambia, "Hey mchungaji, hebu nieleze." Akaambia tutafute sehemu tukae tuongee. Akasema tukafika kwenye hiyo hoteli, kumbe ndo alipofikia sasa yeye. Lakini hakuwa amemwambia kwamba ndipo nilipofikia. Akasema yule dada anasema kwamba nikaenda moja kwa moja kwa nani? Kwa yule mtu wa mapokezi. Akamuuliza kuna sehemu ambayo ni ya wazi naweza nikakaa hapo na mchungaji wangu nikajadili. Akaambia pandisheni kule juu kuna nafasi. Wakapandisha kweli kule juu. Wakawa wanakaa wanaongea. Anasema tumekaa masaa mawili hakuna kitu anachoongea. Anamueleza vitu vya ajabu ajabu. Anamwambia kwanza, mimi nilikuwa na mwanamke, yule mwanamke nimemhudumia kwa muda mrefu, afu akaolewa na nani? Na mzungu. Akamwambia hey, kwa hiyo akasema nikakasirika, nikamwomba Mungu akagongwa na treni. Sasa yule mzee wa kanisa akasema, sasa huyu mtu wa Mungu kweli anaweza sisi imani yetu haituambii hivyo, umeelewa? Anasema pale pale nikaanza kudoubt, lakini akaanza kumwambia kwa hiyo sasa hivi nataka kuoa. Akasema lakini nimeona kabisa we mume wako ni kama vile amko vizuri, lakini yule mume wako atakusumbua sana. Kama hautajali, mimi nina uwezo wa kufanya maombi akafa, alafu mimi nikaja nikaleta posa kwa mchungaji wako. Sasa hiki kikazidi kumthibitisha kwamba huyu mtu ninayeongea naye siye.
Story inaendelea ya mchungaji.
Story inaendelea.
Mchungaji tapeli.
Baada sasa kuwa anamwambia mama watu ambaye ni mzee wa kanisa kwamba sijui hivi nataka kuoa, sijui nitafanya mume wako apatiani afe na ehe.
Apate ili apate kumchumbia yeye.
Sasa yule mama kwa vile ni mtu mzima, alafu ukumbuke ni askari tena ana nyota mbili, akasema ngoja huyu nimsikilize, nijue anataka kwenda wapi, nimuone mwisho wake upi.
Akasema ngoja nione huu mchezo unapoenda. Akaanza kumueleza vitu vingi vingi ambavyo anasema kwamba mimi nikawa sivielewi. Akaanza kumuuliza, kwani wewe hujawahi kuwa na mahusiano na mtu mwanaume mwingine? Akasema huyu ni bishop. Bishop anaweza kaniuliza vitu kama hivi. Ni kweli? Lakini sasa anataka kuona tu mpaka mwisho ni kitu gani. Anasema moyoni nakemea, anasema hii roho, yani si kitu cha kawaida. Basi anasema baadaye akamuuliza, akamwambia kwamba sasa nikupe mafuta. Nikupe mafuta ya kutumia yako hotelini, twende ndani ukachukue. Akasema sasa mafuta ndani? Akasema hapana, hapa hapa nina mafuta. Kama kweli basi nikupe haya mafuta yangu uyaombee, mimi nitaenda kufanya nini? Kuyapaka. Akamwambia yako wapi mafuta, leti. Wakati anafungua pochi hivi kikaonekana kitenge. Akamwambia bora umekuja na hicho kitenge, bora kabisa umekuja na hicho kitenge, utafunga hapa ninavyokupaka mafuta. Akamwambia kwani unanipakaje? Akasema nakupaka hapa kwenye paji la uso, nakupaka hapa kwenye maziwa, alafu nakupaka na hapa kitovuni. Akasema basi yani kwa kweli shetani yuko kazini. Akasema nini ongea naye huyu? Mpaka anasema kwamba nikawa nafikiria kwamba hivi naota au ni nini?
Au ndo
Kwa sababu amemuona akihudumu wiki zima tofauti na vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya pale. Basi akaambia siwezi mimi. Akaambia yani nisipofanya hivyo nitakuwa nimevunja masharti. Akaambia masharti gani? Mungu ana masharti ya hivi. Akasema tuna wenzetu wako Uganda kule wanaomba. Kwa masharti yetu ni hivi. Akaambia sio masharti ya Mungu. Umeelewa? Akamwambia hamna shida, usiwe na wasiwasi. Kwani hujawahi kuchepuka wewe? Ndio yani anasema pale nikaanza kumuona kwamba sasa napambana na ibilisi live. Umeelewa? Anasema kwamba yani nimetoka kualifia mimi yangu yale ambayo niliona makubwa, kumbe mwenzangu.
Umekutana na makubwa zaidi ya kwako wewe.
Yani vitu vingine hata havifanani, kuna nile kongea. Yani anamshawishi sasa yule mama kwamba aingie naye chumbani, hata amshike kidogo, sio afanye nini.
Yule mama mchungaji ambaye amefika amekirimiwa tunasema kama mgeni ambavyo akifika anafanyiwa. Sasa ikabidi na wenyewe wajiulize kwamba mimi nimekwambia wewe, wewe umeweza kuniambia hilo la kwako jingine kubwa zaidi, lakini je, kuna waumini wangapi ambao huyu bwana ameshawaeleza kama alivyotueleza mimi na wewe, ambao ndo ameweza kumnunulia hizo suti, kwa sababu kila siku alikuwa akiingia kanisani anapiga suti mpya, kiatu kipya kwa muda wote huo ambao alikuwa yuko hapo.
Sasa je, kuna waumini wangapi hapa ambao wanaweza kawa wamefanya nini? Wameingizwa kwenye huo nini?
Kwenye huo mtego, au wangapi wanaendelea kuombwa, wangapi wanashawishika. Kwa ina maana anawaita watu kwamba njoni waombee, lakini akifika kule anaanza kuwashawishi kwamba waanze kufanya nini? Kufanya mambo mengine, umeelewa? Lakini tukaja tukapata habari kwamba tumekuja kupata habari. Ujue kwamba alikuwa kwanza, ninavyokuambia hivi, tulikuwa tumetafuta mkalimani, anaifanya hajui Kiswahili, hata kuomba aombi Kiswahili. Nitakupa mahubiri yake kwa sababu yako YouTube. Yani anajifanya hajui nini Kiswahili. Kwa hiyo lakini baadaye kwa sababu anaongea kidogo Kiswahili, pia hivyo watu watafanya nini? Wataelewa. Kwa akawa anahubiri Kiswahili, akanahubiri kwa Kiswahili, lakini kuna mahala anajifanya anaomba nani nini? Msaada. Yaani kama anamuongelea dalali. Sasa eti anajifanya kwamba vile jina la dalali halijui.
Hali.
Kwa ina maana waumini mfanye kazi ya kufanya nini? Kumsaidia. Kwa hiyo ni mahubiri yale alikuwa akihubiri. Sasa sisi wenyewe tunashughulika kumsaidia kufanya nini? Kuelewesha.
Kumbe
Lakini kumbe tumekuja kupata habari amepanga chumba kimoja nani hapo Mabibo kijijini huko nini Uswahilini, ana kichumba kimoja tu, anaishi peke yake. Si kweli anatokea kwamba anatokea Uganda, ni muongo, ni mtu wa Musoma.
nani Mswahili? Mtanzania?
Cheke ni aibu.
Kawalia hela zenu, mmemweka hotelini.
Tumemweka hotelini, kumbe tulimpa ofa tu ya kukaa hotelini.
Kwa kweli.
Kumbe mwenzangu anaishi Mabibo, sio mchungaji wala nini, sio mchungaji wala nini, umeelewa?
Sio mchungaji?
Kumbe ile ameshalijua neno, inaonekana anatumia gia ya uchungaji kufanya nini?
Kupata
Kwa hiyo anaenda makanisani, akimconnectia tu anaenda. Umeona? Faida ya makanisa kwamba kuna kuwaga na ile sadaka ya mgeni, ile mkate kwa ajili ya mgeni anapata. Kwa hiyo yani yeye utapeli wake huko kwenye nini?
kwenye makanisa yukoje?
Kwenye makanisa. Sasa baada hapo ndo wameendelea kujitokeza wengi, mwingine anasema ilikuwa hivi, mwingine hivi.
Umeona eh?
Heri dereva bajaji kutoka Masasi anasema huyo ni mchungaji wa mwendo kasi.
Kwa kweli. Na mchungaji huyu inavyosemekana sasa hivi amehamia Tabata. Kuna muumini mmoja ambaye anakaa kwa maeneo ya Tabata, ambaye anasema katika ile kanisa ambalo mchungaji alipita. Anawaambia jamani, nimemwona mchungaji kwa macho yangu anatoa neno huko kwenye kanisa, huko waumini wote wanapagawa kwa kumsikiliza huyo bwana mchungaji.
Tabata.
Wakati pale baada ya kumaliza wiki zake mbili alipoondoka kwenye ile kanisa, alipiga simu kwa mchungaji akamwambia kwamba nimepata ajali, naomba nitumie pesa. Akatumiwa na mchungaji kwamba nimepata matatizo nisaidieni, na wakamsaidia. Na sasa hivi ile namba anayotumia bwana mchungaji haipatikani, ambayo alikuwa anaitumia akiwa kwenye hilo kanisa ambalo ameenda kufanya utapeli wake. Hapatikani. Ila huyo muumini kasema jamani, nimemuona ni yeye, ni yeye. Na pale baadaye katika kuchunguza chunguza wakaona kwamba kuna watu wengi amewafanyia kama alivyokuwa anawaeleza wakina mama. Na mama ambaye akikubali kumfuata Kariakoo ambako kuna hoteli ambayo alikuwepo, ndio alikuwa anamchomekea mambo kama hayo kwamba mpake mafuta kifuani, kwenye kitovu na kwenye paji la uso, tena ndani chumbani. Sasa haijulikani kama kuna ambao wengine walikubali kabisa
No. Wakapakwa.
wakapakwa au kuna kikatokea chochote, lakini kuna muumini mwingine. Kwa hiyo watu walikuwa wanaambiana, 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 wakasema muumini mmoja wa mwisho kuambiwa, akasema mimi nitakwenda naye, lakini naomba nikienda nyinyi muwepo. Kwa hiyo waumini wakapangana, bwana huyu akaenda kanisa nani hotelini, akamuita binti.
Hotelini?
Sasa alomuita ni binti mdogo. Binti akaenda, wakakubaliana, alikuwa na watu wake, akawashtua, wakaja wakamkuta mchungaji kavua nguo tayari, muumini naye kashavua nguo, anataka kumpaka mafuta.
Huyo alikuwa anapakwa mwili mzima.
Picha zipo. Wewe unaona alikuwa anataka kumpaka mwili mzima, kwa sababu muumini kakuta kavuliwa nguo zote, mchungaji naye kavua nguo zote kama alivyozaliwa.
Anaye akataka jipake.
Ehe, kwa hiyo ndio watu wakaingia pale, mchungaji akapigwa picha. Ukitaka kuona picha ingia tu kwenye akaunti yangu ya Instagram, utamuona bwana mchungaji akiwa hana nguo moja kwa kama alivyozaliwa.
Na kuna picha umeweka hivyo hivyo.
Nimemstiri kidogo, nimemstiri mchungaji.
Na umestiri.
Lakini wewe si nimekuonyesha. Ehe. Kwa hiyo bwana mchungaji huyu anapita kupata mkate wake wa kila siku kwenye makanisa ya watu.
Mongison wa Tandahimba itakuwa anasema mchungaji sio wa nchi hii. Pendo anasema kwamba wanatuharibia hawa watu wa kuchapwa tu, of course wanaharibu majina. Muhuni mmoja tu huyo na njaa na tamaa zake asichafue watumishi wa kweli wa Mungu. Anasema jina lako ndugu yangu nakuaga gumu, Harold. Mchungaji wa mwendokasi, ujumbe wako nilisoma heri. Jumadea anasema mchungaji alikuwa anataka mambo bure kama hivyo.
Na hela apewe.
David anasema heka heka kuntu amependa hiyo story ya mchungaji. Ugumu wa maisha ndo unafanya watu wazidi kuwa wabunifu. Hussein Kairuki anasema hivyo.
Mbona watu wana maisha magumu na hawatungi vitu vizito vya namna hiyo?
Ndo kanisani. Eti ndo kanisani jamani, ukafanya mambo hayo kwenye nyumba ya ibada.
Mama Kadutu anasema hizo sehemu azochagua mchungaji upaka mafuta ndo amazing.
Ndo ambazo zina nani, zinashtua. Na ndio maana watu wanashtuka.
Zimemshtua zaidi hizo sehemu za kupakwa mafuta. Kwamba nataka kupakwa mafuta wapi na wapi na wapi.
Kwa sababu mtu akikwambia tena anataka kupaka mafuta akikuona.
Ndio mtu unapoanza kustuka kwa sababu haiwezekani mchungaji tena anataka kupaka mafuta wapi.
Kwa hiyo Gea, baada ya kutoka huko kwenye kanisa ambalo amekutana kina mama, sasa hivi amehamia Tabata.
Amehamia kwenye kanisa jingine liko Tabata.
Toka kanisa gani, Tabata au pale pale barabarani pale?
Sijajua ni kanisa gani, lakini nasikia ameonekana huko anapiga maombi, yani anashusha neno la kisawa sawa. Nakwambia akishusha neno hapo nasikia
Ndo kwa Kiswahili sasa au ndo kwa Kiingereza?
ndio hivyo, huko anatafsiri huko kwa Kiswahili. Kiswahili si anajua, anafanyaga tu kama anazua Kiswahili anajua vizuri sana.
Yeye anatoa neno kwa lugha nyingine, kuna mtu anatafsiri.
Ehe, apate mtu anatafsiri maneno mazuri, nakwambia watu wanabarikiwa mpaka basi.
Yaani ile hiyo, yani hiyo maana yake ni kuwaaminisha kwamba huyu kweli sio wa nchi hii.
Sio nchi hii, mchungaji sio nchi hii, ndo maana yake.
Mgeni.
Yaani hiyo kwenye upigaji wanasema kukamilisha kipindi.
Mchungaji jamani anavaa sana suti mpya na viatu vipya.